夕稻阳，心停住在河畔，你的幸福路映着红霞。时光让谁发烫？那是莫名喜欢，两笑在耳旁轻轻呼唤。
Haya mtazamaji, karibu sana, tuendelee basi katika episode ya 6.
悠悠天，
Tamthilia inaitwa Meet You.
要是会让我被你
Bila shaka umeona jinsi ambavyo pana vituko ndani ya tamthilia hii. Kila unapotazama una enjoy, unafurahi tu.
自下
Muonekano wake ni mzuri sana na sauti inasikika vizuri.
去往。
Nikisimulia kwa lugha ya Kiswahili. Mimi naitwa Michael Lukindo, Mr. Informer, tuko pamoja hadi tamati.
你是漫漫悠悠天涯，若要是会
Hakikisha basi popote pale ulipo umesubscribe katika channel yetu,
惹动年华。
umelike, umecomment pamoja na kushare. Na wakati unaendelea kutazama hii basi usiache kusoma maoni ya wengine, ni kitu gani unachoandika.
我呢是有些事情想和你聊聊。
Binti anamwambia nina mambo fulani nataka nikuambie.
你想干什么？
Sasa kitu gani hicho ambacho unataka tena?
林青兰
Akamwambia Lin Qinglan,
能够像你傻的时候那么乖巧，
kama ungelikuwa wewe una mapenzi kama ambavyo mimi nafikiria, nafikiri mapenzi yangu pia kwako yangeongezeka.
我这次起来喝口水。
Lakini leo nina jambo muhimu nataka nikueleze.
哎呀，天敬地敬兄弟，
Basi binti akaanza kuwapia, hey, na Mungu wa kushoto na wa kulia.
王八蛋林青兰，你不是你不是你不是人，
Sasa alianza kuimba kawimbo, anasema
别来你
嗯，
natilia shaka ikiwa mtu huyu ni binadamu ama la. Kijana kamnyoshea ngumi, anamwambia ukiendelea tu.
说，
Haya, niambie sasa haraka, wewe ni nani?
你来林家，他有什么目的？
Ni nani huyo aliyekutuma katika familia yetu sisi?
老是这几句，
Yale maswali yameanza tena, sijui sasa nini tena kimetokea.
你要干嘛？想家暴啊你？
Mbona umekaa kama unataka kufanya vurugu?
对你就应该这样。
Na hata hivyo nafikiri unastahili kabisa.
这个问题我再问最后，
Sasa nakuuliza kwa mara ya mwisho, nakuuliza wewe ni nani?
你来的林家，
Na ni nani huyo aliyekutuma katika hii familia?
赵泽瑞，
Akamtaja mwamba Zhao Zerui. Sasa kumbuka hapa ni kipindi ambacho basi dishi liko sawa. Kwa hiyo kijana tayari alikwisha elewa. Anamuuliza kwa hiyo alikuahidi anakupa nini? Binti akasema pesa.
如果你从小到大每天都在担心怎么填饱肚子，你就知道这个钱有多重要。
Hii kitu kuhusiana na mimi kukua na wewe, sijui tukapeana kitu gani, sijui mimi ni mchumba wako nini, vyote ni vya uongo tu.
一 字不差的告诉我，
Sasa hebu anzia mwanzo, nataka kuijua story yote. Ni nini kingine ambacho unanificha wewe?
官府
Sema haraka kabla sijakufunga gerezani.
的给你吃药，是你能不能？
Yaani mimi nimekusaidia wewe, umeumwa hapa nakupa dawa na kutunza kila kitu, alafu nataka unifunge.
一个冒名顶替的骗子，
Na ndio nakufunga kwa sababu wewe umefanya mambo ya wizi.
要不是上次你故意破坏，
Kama ingalikuwa basi pengine hukufanya hivyo ningekusamehe. Lakini naweza pia kukusamehe kwa sababu haujanidhuru.
你既然都能记得住你变傻之前的，
Sasa kwa kuwa tayari nakumbuka kitu gani kilichotokea, najua kwamba pengine wewe uko tayari pia kunisaidia.
想帮你，不过那些药粉撒的不太准。
Ingawa sasa nimeshindwa kabisa, yani kipindi hiki nimekwama kutumia ile dawa ya usingizi.
是就行。
Mimi nataka unieleze kuanzia mwanzo.
是的，一整天就。
Huyu naye anataka kuniletea story gani tena hapa?
小
Akaanza kufanya sala yake anayoijua.
那
Wewe vipi? Mbona sikuelewi?
有人要杀你！
Basi akamjibu kwa nguvu, kuna mtu anataka kukuua. Wakati yote hayo yanaendelea, mtazamaji, pana binti mmoja anaitwa Miss Yang Liu. Miss Yang Liu. Miss Yang Liu ni kahaba mmoja ambaye basi huyu pia ni mtaalamu wa dawa za mitishamba, dawa ambazo zinaweza kumfanya mtu akawa chochote. Na hapa basi yupo na Zhao Zerui akimfanyia massage.
林青兰中的
Anamwambia hakika huyu mtu ananipasua kichwa kabisa.
有没有？
Hapo anamwongelea Lin Changling, Chinglan, Master Lin.
放心，
Sasa akisema binti akamwambia, lakini kitu gani kinakufanya unawaza sana? Mbona bado haujakwama?
Basi binti jinsi anavyovaa vaa, mwamba Zao ndicho anachopenda. Anza kumpapasa polepole. Anamwambia natumai kwamba yote tunayoyazungumza yatatokea. Pitisha mkono polepole.
公子，
Bwana. Kabadilisha sauti. Anamwambia unajua unanitesa. Basi jamaa anapenda kweli. Baada ya kuambiwa tu kidogo akamvuta pale pale. Wakaanza kufanya mambo yao. Basi ndio hivyo, tunaendelea katika episodi ya 6. Tunarejea tena kwa mara nyingine kwa Master Lin. Master Lin pamoja na Miss Shen wako pamoja. Sasa wameshapeana ile siri.
是从
Akamuuliza sasa, hii token ya Jade hii umeipata wapi?
赌场赢回来的，
Akamwambia mwalimu wangu alipata hii katika ushindi wake wakati alipokuwa anacheza kamari.
从不做伤天害理的事情。
Unajua mara zote nikiongea unaweza kuona naongea upuuzi tu, lakini mimi hapa ndo nakwambia sasa hapo ameipata kwenye sehemu ya kamari.
这么贵重的物品怎么会？
Kwa nini kitu cha thamani kama hiki kikawepo sehemu ya kamari?
之前赵泽瑞答应给你多少钱？
Na umesema kwamba Master Zao alikuahidi atakupa kiasi gani cha pesa?
千两。
Alisema atanipa kreti zima la dhahabu.
1000两。
Kreti zima la dhahabu? Maana yake vipande 1000.
我怀疑你突然变得痴傻，
Unajua nilikuwa natilia shaka pengine dishi litayumba.
哦，
Kwa hiyo niliambiwa kwamba naweza kufanya chochote.
这几日
Sasa baada ya kufikiria nimeona kabisa hapana.
是服酣睡药的缘故，但只能维持
Kuna kitu pia nimegundua kwamba unapotumia dawa ile ya usingizi ambayo nimepewa na mwalimu wangu, mara nyingi huwa unarudi katika hali yako ya kawaida.
对你的不能完全解毒，
Bila hivyo nafikiri hakuna dawa nyingine inaweza kukusaidia ukawa sawa. Mwamba akaanza kufikiria.
毒还得靠
Akamwambia basi ikiwa unataka kupona, unaonaje tukienda kwa mwalimu wangu ili tumuombe dawa yake, pengine itakusaidia utakaa sawa.
上家，他不在，
Siku ile niliporudi nyumbani sikumpata anti Zao.
他老人家
Kwa hivyo basi ningemkuta ningechukua dawa nikakuletea.
可就不知道去。
Sasa wakati walipokuwa wakizungumza, mwamba hapa, Master Lin au Young Master Lin akawa ameona pana mtu amenyongea nyongea pale mlangoni.
来了。
千万
Binti naye akamwambia basi sawa sawa, usiruhusu mtu yeyote ajue chochote. Wewe jifanye kama hatujuani au hatujaongea chochote.
小儿，什么事？
Aliyekuwa amekuja mlangoni si mwingine, alikuwa basi ni yule maid anaitwa Lisha.
回去吧。
Basi ondoka, usitusumbue.
少爷，
Sasa binti kakaza, unajua naye anamtaka sana huyu Young Master Lin. Basi wakati alipoona basi aondoki, unaambiwa basi Miss Shen akaanza kufanya vimbwanga vyake. Basi binti unaambiwa hapo mlangoni ni anagonga balaa. Hebu basi fungua, mimi nataka kumpa chakula hapo Master Lin.
装傻，把他撵走。
Basi akamwambia hebu jifanye mjinga. Wewe jifanye tu mjinga. Nijifanye mjinga? Ah, siwezi kujifanya mjinga. Katika mambo ya kujifanya mjinga jamaa hawezi.
他一直
Lakini ni pale tu dishi linapoyumba ndo anakuwa mjinga halisi. Basi unaambiwa binti Lisha yuko tu pale anagonga hodi, ni kigagula mwingine huyu. Basi wakasogea pale karibu na mlango, huku binti akiigiza. Anajua kwamba kule nje basi binti anaona kakivuli fulani na kwamba alikuwa akifanya makusudi tu.
小儿，
Akamwambia Sha,
我在。
ndio master.
你快滚吧！
Hebu ondoka.
滚！
Niondoke? Basi unaambiwa huku ndani Miss Chen ni anacheka kwelikweli. Anamwambia ongeza tena, mwambie tena.
和娘子
Usitusumbue mimi na mke wangu. Basi binti ni vituko tu. Au wawili wamekutana.
亲亲，
Sasa akaendelea akamwambia, tuna kiss, usitusumbue. Basi kwa kawaida Miss Shen huwa anajua kwamba Lisha huwa ni mwepesi katika kukasirika. Kwa hiyo alisema vile, alimwambia mwamba aseme vile makusudi, akiwa anajua wazi kwamba basi binti atakasirika na kuondoka. Sasa kamshusha haraka haraka mpaka kadondoka. Taarifa ambayo basi imemfikia kwa mara ya kwanza Young Master Lin kuhusiana na watu wake wa karibu kabisa kama Lisha pamoja na huyu mwamba ambaye anaitwa Master Zao imemshtua sana mpaka unaona anatetemeka
可以相信
不知道离。
kabisa. Akamwambia hivi, ina maana hujui kwamba Lisha pamoja na Zerui wanashirikiana?
他和赵
Unasemaje? Wanashirikiana?
对呀，
Ndiyo, wanashirikiana.
那天晚上，赵泽瑞，
Tangu usiku wa ndoa yetu alikuja na akanikuta na akaniuliza vitu ambavyo vinaonyesha kabisa yeye na Zhao Zerui wanafahamiana vizuri. Jamaa akakataa akasema hapana, haiwezekani. Binti sasa akaanza kufanya kazi ya kumshawishi.
你想想，
Hebu fikiria tena kwa mara nyingine, eti kama ingekuwa basi Zhao Zerui hataki kukudhuru, si angekusaidia?
害你，他只啊，
Aya, fikiria kwa mtoto mdogo kama CU ama hata bibi pia, eh?
离
Wanajitahidi sana kukusaidia, lakini Lisha
也许
labda
是其他丫鬟。
au labda pengine amepata mtu mwingine ambaye anampenda.
和你有，大哥。
Ukiwa unamaanisha nini? Yaani kwamba ni mtu wako wa karibu sana au?
哎呀，我就不明白了，你
Hebu nieleweshe, manake mimi hata kuelewa sielewi.
10年前，他带回的林府。
Miaka 10 iliyopita nilimpata mahali huko mtaani nikamleta nyumbani. Sasa ndio inaonyeshwa ile hadithi yenyewe, siku ambapo basi Master Yang Lin,
奶奶请安，
今日
Young Master Lin alimleta binti Lisha nyumbani kwao, akamwambia nimempata huyu mtoto akizagaazagaa hana pa kwenda.
就提前，奶奶
Nafikiri bibi ingekuwa vizuri tupate kumsaidia apate kusoma, ajue kusoma na maisha yake yasiwe magumu. Basi bibi alitaka kumsikia binti Lisha anataka nini.
在街上
Akamuuliza unataka nini binti?
下来这个妹，
Basi kijana akaendelea kumtetea. Unajua huko mtaani bibi kuna watu wabaya.
奶奶，
Sasa mtoto kama huyo anazurura peke yake hana msaada. Huoni kama inaweza kuwa ni hatari sana kwake?
这
巧儿见过老太太，求老太太可
Basi kabinti nako kakasalimia, nakusalimia bibi, naomba tafadhali niruhusu niishi hapa kwako. Kijana baada ya kuona bibi anasita kutoa majibu, basi Young Master Lin alikwenda kumshawishi bibi yake.
一不足以成名，积善之
Hivi bibi, umesikia kwamba ni vigumu kuwa maarufu ilhali kama hakufanya matendo ya utu wema? Unaonaje kama ningekuwa nimejitolea na mimi kumsaidia huyu mmoja? Watu wengi watafikiria mambo mazuri juu yangu. Sasa huyu pembeni hapa alikuwa ni baba yake na Zhao Zerui, na yeye ndo alikuwa ameleta mtoto wake aje kumwombea hapa aishi katika hili kasri.
说的对。
Basi alimfurahia sana, akasema hakika huyu Young Master Lin ana hekima tangu utoto wake. Basi bibi alivyosikia yale maneno akafurahi sana, akamwambia basi Young Master Lin, nitakuacha umruhusu huyu binti aendelee kukaa.
他呀，
Lakini akamuuliza bibi yake, huyu mtoto mwingine ni nani?
在外面
Huyu ni mtoto wa anko Zhao, atakuwa akiishi hapa katika familia yetu.
也要在我
表哥好，
Habari yako binamu? Alimsalimia. Sasa hapo ni Zhao Zerui. Babake akaanza kumwambia, unasalimiwa na mwenzako uitikii wewe, pigwa mpaka makofi.
你不可以。
Bibi akasema si vyema kumpiga mtoto mbele ya wenzie. Ni kweli kabisa nimekosea bibi yangu. Akaanza kujitandika makofi mwenyewe.
以 后，也就是你的主子，你
Sasa Lisha, kama unavyojua basi Li Qinglan
巧儿会一辈子跟随少爷，报答他的大恩大德。
ndio mjukuu wangu pendwa. Kuanzia leo mimi ndo nitakuwa kama mzazi wako. Siku ile Lisha alifurahi sana. Ndivyo ambavyo alipelekwa katika kasri hili na akawa ameishi hapo mpaka wa leo.
这么多年，
Miaka mingi iliyopita amekuwa akinilinda na kunitunza sana.
你就跟赵泽瑞合起来
Amekuwa akinihudumia. Sidhani kama anaweza kudhani au kufikiria lolote la kunidhuru mimi.
你以为谁 都跟我
Labda kama sasa akamwambia labda kama umesema Zhao Zerui, lakini kwa Lisha sifikiri kabisa. Ilikuwa haimuingia akilini hata kidogo.
纠结？
Anamwambia wewe usiwe mjinga.
少
Wewe mimi ndo nakwambia sasa. Basi tutatafuta njia ambayo itaweza kumfanya aoneshe uovu wake. Wewe usijali, mimi nitakusaidia.
帮我，
Kwamba unataka kusema ni mtu mbaya, haikuwa inamuingia akilini kabisa. Unajua mtazamaji, hiyo iko hata katika maisha ya kila siku. Yule anayekufanyia ubaya kabisa ni yule usiyemdhania kabisa.
爱你可爱，喜欢你不行吗？
Basi akamwambia hivi, unajua kwa nini mimi nakupenda? Nakupenda kwa sababu wewe una upendo sana. Binti ameamua kufunguka. Miss Shen anamwambia kabisa, mimi nakupenda wewe kwa sababu unaoneshaga upendo kwangu sana.
拿钱嫁进林，
Zhao Zerui amenilipa mimi nije kwako, hakuniomba kitu kingine, sikutarajia ingekuwa hivyo.
谁知道天海里还有
Na hata hivyo akaanza kuniomba eti nianze kukudhuru, nikufanyie mambo mabaya. Kijana akaguna.
还有什么？
Nini kingine amekwambia?
还有就是
Alafu pia ameniambia kwamba
来林家这些日子，
Yani tangu nilipofika hapa,
大家对我都像家人一样。
yani eti kwamba nyinyi mmeishi na mimi kama familia, kwa hiyo nisijisahau.
算你有自知之明，
Na nashukuru sana angalau umeweza basi kunisaidia maswali yangu yote yale niliyokuwa nayo umeyajibu.
算了算了，人一样。
Unajua nikiongea hivyo utaniona mimi kama ni mtu wa tamaa sana ya pesa. Lakini kwa kweli mtu akupe kreti zima la dhahabu, hata ingekuwa ni wewe. Akamwambia sawa. Binti akashangaa, umesema sawa?
那这
Kwa hiyo
账本
yani kwamba unasema kwamba kwa hiyo wewe mwenyewe umeamua kwamba unaniruhusu niondoke, sawa?
我先告。
Ngoja mimi niondoke. Akamwambia wewe subiri wewe. Binti alikuwa ameshaamua kuconfess. Lakini kwa nini ameconfess?
你就先自己管着。
Sasa anataka kuondoka, kijana anamwambia wewe, kuna vitabu hapa, kuna leja za mahesabu hujamalizana nazo.
解决不了。
Akamwambia siwezi kufanya chochote, mimi sijui kusoma. Ndio kijana anashtuka sasa. Kumbe binti kusoma hajui.
你不识字啊？
Hujui kusoma?
嗯，
Anamuitikia ndio, sijui kusoma.
让你来假扮沈梦君。
Sasa inakuwa kwa vipi Shen Menjun hujui kusoma?
算了，
Wala usijali, mimi nitakusaidia.
其实我觉得
Lakini mimi nilikuwa na wazo jingine kwamba yani kweli basi sawa, nitafikiria juu ya kujifunza kusoma.
挺好的。
Binti alitumwa kwa ajili ya kwenda kufanya mission moja tu na aliyemtuma ni Zhao Zerui. Lakini baada ya kufika katika mjengo anajikuta ana fall in love, anajikuta anampenda kijana, anampenda Young Master Lin. Anaanza kuzungumza siri ambazo hazikutakiwa kutolewa kabisa. Alitumwa kwa siri kufanya matendo maovu, akiahidiwa atapewa kreti zima la dhahabu vipande 1000. Sasa amefika, ametoa siri zote kwa mwanaume tayari. Na hii inaonyesha wazi kwamba basi ni kama moyo wake, unajua tena, yani ametokea tayari kumpenda yule kijana, ndio maana amemueleza yote aliyomueleza. Upendo basi ufiche udhaifu. Na wakati mwingine ukishakuwa umempenda mtu, hata siri zako utaweza kumwambia. Basi alikuwa akijifunza kusoma, lakini kijana akiwa anamfundisha kusoma, wakati mwingine alikuwa amejaa masihara, mara achore picha za makatuni. Basi ndio hivyo, lakini kijana hakuchoka, aliendelea kumfundisha usiku na mchana. Yote hii basi ikawa ni siri yao. Binti alipambana usiku kucha, walifundishana, na kijana naye alipambana bila kuchoka, na wakawa wamekubaliana itakuwa hivyo. Unaweza kuona mpaka kijasho chembamba kinamtoka. Sasa leo pia ile ndoto ya utotoni mwake ilimrejea tena, lakini sasa leo tunaonyeshwa zaidi ile ndoto ikiwa basi imeanzia mahali fulani. Yaonesha palikuwa na watu wabaya ambao hawa walikuwa wakimfukuza yeye pamoja na mama yake. Mama anaokoa binti yake, anamwambia mtoto wangu mpenzi, kimbia. Walikuwa wakifukuzwa huko porini na wauaji, majambazi hawa. Nini ambacho kilitokea hatujui, lakini yaonesha basi walikuwa wakitimuliwa mbio. Na hao jamaa walikuwa wamejipanga wakiwa na silaha zao tayari. Wakajipata basi wamekimbia katika bonde kubwa sana. Wakafika pahali ambapo basi huwezi kwenda zaidi. Pale ni juu ya kilele kirefu sana. Anamwambia sasa, mwanangu ruka, usiogope. Basi mtoto akaanza kulia, alijua tayari mama yake ameshakata tamaa. Akaanza kumwambia mama, usiniache. Tafadhali mama, usiniache peke yangu, na kuomba usiniache peke yangu. Mtoto akaambiwa ruka. Mama alipoona haruki, basi mama akaamua kumtupa chini kwenye korongo refu sana. Sasa anamwambia mwanangu, hakikisha basi utaishi. Yani alikuwa anamtakia kila la heri. Wakati huo basi mama yake akiwa amekata tamaa, mtoto alirushwa kwa design hiyo. Ndio ile sasa, ruka ruka.
跳，跳，
Hili ndio neno ambalo amekuwa akirudia mara kwa mara, ruka ruka ruka. Kila anapoota basi anaota akiwa anaongea. Mtazamaji, je, na wewe pia ukiwa unaotaga usiku huwa unaongea? Hebu mtag rafiki yako ambaye akiota huwa anaongea mwenyewe usiku.
你怎么？
Haya basi ndio hivyo, akaanza kumwambia nini tena kimetokea? Mbona unatoka jasho namna hii?
变成小傻子。
他的
Sasa jamaa tayari dishi lilikuwa limeshayumba.
青儿保
Mwamba akaanza kumwambia usijali, nitakulinda. Issue ni kwamba hata dishi linapoyumba mara nyingi bado jamaa huwa anampenda tu. Basi katoto haka ni kadogo kake na Young Master Lin. Unaweza kukaita Lin CU.
告状，
Au kwa kifupi CU.
我让哥哥休息。
Sasa ni vipi? Mbona mko kama hamkupumzika usiku kucha?
又去搞事。
Bwana we, nini tena kingine?
少爷，
Sasa katoto kalitumwa kuja kumuita binti kwa sababu eti ameitwa na bibi. Basi kidogo tu binti Lisha akawa ametokea pale tena.
少爷，到点了，该巧儿伺候您洗漱了。
啊，
Ni wakati wako wa kuoga na pia vile vile unatakiwa kula. Lisha anamwambia nimekuja kukuhudumia. Sasa mtazamaji, haya ndio mambo. Ukiwa unatoka katika familia za kifalme, hata kuoga
我来吧。
这种活就交给我。
unaogeshwa. Binti akamnyang'anya Lisha kitambaa kile, akamwambia kuanzia sasa nitakuwa namuogesha mume wangu mimi mwenyewe.
少爷的还是
Wewe niache, nitakuwa nikimtunza mimi mwenyewe. Sasa Lisha hataki.
是少奶，
Mimi nitamhudumia, mimi ni mtumishi hapa ndani.
少奶奶
Mke wake anasema hapana,
受苦的还是少。
mimi ndo nitamhudumia.
我觉得
Mimi ndo nitamhudumia.
来吧，我来，
Mimi ndo nitamuogesha. Mimi ndo nitamuogesha.
我来，我来，我来，我来，我来，我来吧。
我来，我来，我来，我来，我来吧。
Basi ikawa ni mimi, ni mimi, ni mimi. Basi unaambiwa ni kuvuta hapo. Wakajikuta sasa mpaka brashi la kuogea limechanwa kabisa. Wote wakaanza kutazamana kwa hasira. Ni mafahari wawili, hawawezi kabisa kuwaweka katika zizi moja. Mmoja tu ndo amebahatika, ni mke sasa wa Young Master Lin. Tunamwongelea Miss Shen Meng. Lakini mume yuko pale anashuhudia picha lilivyokaa. Wako mabinti wawili ambao sasa wote wamekasirika. Kijana anayegombaniwa yuko tu hapo, network hazipo kabisa.
少爷，你做份小笼包吗？
Sasa nikwambie Young Master,
巧儿去给你端过来。
ikiwa basi mtu mwingine atataka kukuogesha ukatae. Wewe mwache mume wangu.
最近只是亲
Huyu ni mume wangu mimi, nitamlisha chakula, nitampa kitu chochote anachotaka. Eti mume wangu si unataka uji eh? Sasa ni muda wa kula, yeye anasema uji na anamfinya ili akubali.
相公啊，一会儿
Jamani mpenzi wangu, si uji ndo unaupenda eh?
一 起啊，
Si umesikia eh? Anataka uji. Aya, nendeni mkaandae uji.
还是想吃。
Lakini bado nilikuwa nataka ubwabwa. Kamuonyeshea ngumi pale. Mwamba inabidi akubali. Ndio, nataka uji.
走吧，
Aya, amka twende tukale.
来吧，
Kwa heri. Sasa chakula kaachiwa hapo. Inaondoka familia hapo akiwa basi na mtoto mdogo anaitwa Lin Siyu. Mtoto wa kike basi Lisha alikasirishwa sana. Sasa tunarejea tena kwa mara nyingine katika jengo au nyumba ya kahaba ambaye basi anaitwa Miss Yang Liu. Miss Yang Liu ndio basi huwaga anampoza roho yake au ndio basi kipenzi cha Zhao
赵公子
我知道，
Zerui. Panakucha asubuhi, binti Lisha ameenda kumsabahi.
找我有什么？
Sema Miss Sha, ni kitu gani ambacho umekuja hapa leo kutafuta?
想跟要
Mbona asubuhi sana? Binti akamwambia nimekuja kuomba kitu kutoka kwako. Akamwambia kitu gani tena?
能把人毒死，
Nataka unipe sumu.
又查不出病因的，
Sumu ambayo ina uwezo wa kumuua mtu na mtu yeyote asijue kwamba hiyo ni sumu ya namna gani.
巧儿姑娘怕是对我有什么误会。
Labda pengine kama ungelikuwa basi na tofauti na mimi nisingekuhudumia.
赵 泽以下
Lakini kwa kuwa umekuja wewe mwenyewe basi labda pengine naweza nikakufikiria. Akamwambia kumbuka sisi wote ni washirika wakubwa wa Zhao Zerui.
巧儿姑娘要毒药干什么？
Sasa kwa nini unahitaji hiyo sumu?
一个人死，
Akasema nataka kumuua mtu.
谁？
Ni nani huyo?
相公，
Haya, hatukuona au kusikia, basi amesema ni nani ambaye anadhamiriwa kwenda kuuawa.
相公，
Tunarejea tena kwa mara nyingine kwa Miss Sheng Mengjun.
自己吃。
谢谢。
Maisha yalikuwa yanaendelea, wanapendana sana. Wakati mwingine wanalishana chakula. Basi ni vituko, angalia bakuli imejazwa chakula na kichwa cha kuku juu.
相公，相公对我真好。
你们两个怎么了？
Asante mpenzi wangu. Hawa wawili wana matatizo gani?
思雨吃，
Aya, na wewe kula mdogo wangu eh?
吃好。
吃，
Basi ni kuenjoy tu, kila mtu ni kumpakulia mwenzake mpaka bakuli zinajaa.
相公多吃一点啊。
娘子，
Aya, mpenzi wangu kula basi ushibe. Kidogo binti akaja. Aya, kaja sasa. Baada ya kufika pale akaanza kuonesha tabasamu.
少奶太太给您做的补
Mezani kaleta supu. Wifi, bibi amesema nikuletee hii supu, amekupikia yeye mwenyewe.
还不给我行礼，
Kitu gani hicho ambacho kinakufanya mpaka unihudumie? Mimi sihitaji supu. Akanusa.
吃什么呀？真难闻。
Humo kwenye supu kuna nini? Mbona inanuka vibaya namna hiyo?
特别
Akaambiwa umewekewa dawa ambazo ni gharama sana.
我不喝。
Bibi anataka ushike ujauzito.
喂，
Basi binti akasema mimi sitaki hiyo supu, ondoka.
少爷，
Sasa unajua tena mpenzi wake network hazipo, akaanza kutaka kumsaidia. Mwambia mpenzi, ngoja nikusaidie mimi. Sasa unaambiwa Lisha akagundua akaona hapana. Akaanza kumwambia basi Young Master Lin, Hapana, usinywe, hiyo ni ya wanawake.
老太你该
Madam amesema nisimame hapa mpaka utakapokunywa hii supu. Basi binti akakasirika sana.
就看不惯你了。
Wewe Lisha, ujue mimi sikupendi tangu siku ya kwanza nilivyokuja hapa.
太 太的份上，我喝。
Sasa nakunywa tu kwa ajili ya bibi, si kwa ajili yako.
哎呀，可不可以不喝？
Hivi si kama naweza tu nikaacha kunywa kwa leo tu jamani. Umeambiwa unywe, ni muhimu sana kwa afya yako. Basi binti wa watu bila kuelewa, maskini akakunjua moyo wake akanywa ile supu yote. Akasema nimekunywa yote tayari. Sasa ni sekunde tu chache, binti akaanza kusikia kiungulia. Mara kidogo tumbo likaanza kumkata. Pale pale mume wake akiwa pale akasema, nini tena kinaendelea mke wangu?
娘子，你怎么了？娘子，
Binti anaanza kulia, anasema tumbo linauma. Tumbo lako linauma? Katoto kale kakaanza kuuliza tena, nini kimetokea wifi yangu? Shida nini? Wewe Lisha, nenda kimbia haraka ukamuite daktari.
快去！
是。
Young Master Lin naye akasema haraka, nenda kamuite daktari. Binti hata kwenda haraka, hataki kwenda haraka, anajua alichofanya.
怎么样？醒醒啊！
Kumbe basi ile sumu ambayo alikwenda kuiomba kwa yule binti anaitwa Miss Yang Liu, mtaalamu wa kufanya sumu za kila aina, basi ndio hiyo amekuja kumtilia binti hapo. Daktari alikwenda kumgangaganga binti ambaye basi tunamuita Miss Shen. Bibi akiwa pale alitaka kuelewa nini kinaendelea.
媳妇儿到底是得，
Ni nini ambacho kimempata mkwe wangu daktari?
回老太太，
Kwa taarifa yenu, mapigo yake ya moyo kama kuna muda yanapungua, halafu kuna muda yanakaa imara.
像
Ni ajabu sana.
也是第一，实在是
Sijawahi kuona kitu kama hiki. Tangu niwe daktari sijawahi kuona kitu kama hiki kabisa.
那他是否有性命之忧？
Kwamba daktari unasema atafariki?
会有。
Hapana, hawezi kufariki. Kwa sasa siwezi kusema chochote.
少奶奶吃不痛不止。
Acha nimwandikie vidonge, labda pengine atapona, lakini itamchukua muda.
啊，好，那就辛苦大夫。
Asante sana daktari.
小姚，跟
啊，
Xiaoyao.
大夫去拿药。
是老。
Haya, msindikize daktari, atakuandikia dawa uende ukazitafute.
来，
See you. Haya, njoo binti yangu.
先回去啊，
Tumwache mgonjwa apumzike.
让。
Daktari amesema kwamba wifi yako anatakiwa apumzike.
嫂嫂，你要快点好起来。
Wifi, natumai kwamba utapata nafuu. Basi mara baada ya bibi kuondoka, anaingia binti ya kinyata nyata. Ni nini ambacho basi Lisha anataka kufanya? Alikwenda kwa kunyata. Haya mtazamaji, hapo ndipo ambapo tumeikamilisha episodi ya 6.
落叶多孤
Ni matumaini yangu umeweza kujionea mwenyewe, tamthilia ni nzuri sana. Mimi naitwa Michael Lukindo, Mr. Informer. Kazi yangu mimi ni kutumia muda mwingi sana katika kutafuta tamthilia bora. Unaweza kudhani nimechukua muda mwingi pia kutokukuwekea, kumbe tamthilia hii mpya tu. Kwa hiyo basi nilisubiri kila wiki wanatoa vipande kama 5 6. Kwa hiyo basi wiki hii wakitoa vipande kama hivi, unasubiri tena wiki nyingine watoe vingine. Kwa hiyo vikitoka na mimi nakuwekea mara moja. Sasa usione ulisubiri labda sikuwepo hewani, hapana, ni kwa sababu vilikuwa havijatoka jamani. Ningevipata wapi sasa? Kwa hiyo niko na wewe, nitaendelea kukuhudumia, nitaendelea kukuletea tamthilia bora zaidi. Ninachokuomba basi mtazamaji, hakikisha umelike, umecomment, umesubscribe, share pahali. Hivi ndivyo ambavyo basi nakusihi kila wakati. Hakikisha pia basi umeweka maoni yako hapo chini. Hakikisha una comment. Na wakati unapoendelea kucomment, endelea kusoma pia na comment za wengine. Unatazama huku unasoma na comment taratibu. Wanasema nini? Hapo ndipo unapoenjoy kutazama tamthilia ambazo zinatafsiriwa na Mr. Informer. Wakati huu pia nitakusihi usikubali kubaki kuwa ni subscriber pekee. Sasa hivi wanaonufaika au kufaidi zaidi ni wale ambao pia basi ni members. Kwa hiyo ukitaka kuwa member katika channel yetu, nenda katika sehemu ya profile ama basi katika YouTube channel hii, ingia katika sehemu ya profile pale utaona kuna sehemu imeandikwa join. Pale kwenye profile mbele pale kuna button imeandikwa join.
Nenda bofya pale, alafu chagua njia ya malipo, chagua kifurushi unachoweza kulipia, alafu jiunge kuwa member na utaenjoy sana. Ninatumai kwamba tuko pamoja, tutakutana kwenye episode inayofuata.